Pale pameandikwa mwanaume mmoja atafuatwa na wanawake 7.
Mhm. Mhm.
Hiyo imekuwaje?
Mhm.
Mimi anaitwa Pacha, mimi ninaitwa pacha wake Simba Mpole nikiwa maeneo ya kwa Morombo. Yeye amesema tu pale kuna mahali pameandikwa mwanaume mmoja atafuatwa na wanawake 7.
Mhm. Mm.
Hiyo imekaaje? Itakuwaje? Imekuwaje?
Aha.
Msaidie.
Sawa sawa. Kama ni pacha wake na Simba Mpole, basi naye naona amekuwa na utata, ameambukizwa.
Ameambukizwa.
Yeah. Kwanza kabisa ningependa tuanze kulisoma hilo andiko ili tujue limeandikwa wapi, alafu ndipo tuanze kuitafuta maana yake ni nini.
Sawa sawa. Sawa.
Ni kitabu cha Nabii Isaya sura ya 4 mstari wa kwanza.
Sawa sawa.
Isaya 4:1.
Isaya 4:1 inasema hivi: na siku hiyo wanawake 7 watamshika mtu mume mmoja wakisema, tutakula chakula chetu na kuvaa nguo zetu wenyewe, lakini tuitwe tu kwa jina lako, utuondolee aibu yetu.
1. Mhm. Ndiyo. Mhm. Ndiyo. Mhm. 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 Aha. Aha, sawa. Hapo ndipo maswali mengi sasa yanapojitokeza. Sasa inabidi tuelewe maana ya huu mstari ili tusichanganye mambo vibaya.
Ndiyo.
Tuelewe vizuri. Kwanza, Isaya alikuwa ni nabii mkuu, nabii wa Mungu ambaye alikuwa anaona mambo na kuyatabiri kwa jicho la kinabii. Kama tunavyojua, manabii wakuu huwaga wanaona wakati uliopita, wakati uliopo na wakati ujao pia. Hivyo Isaya naye kama nabii mkuu aliuona wakati unaokuja, akatoa sasa huo unabii wa wanawake 7 kwa mwanamume mmoja. Sasa je, katika andiko hili alikuwa anamaanisha nini? Kwa sababu tumekuwa tukisikia baadhi ya watu wakisema kuwa kama Biblia imesema wanawake 7 wataenda kwa mwanaume mmoja, kwa nini sasa tubaki na mwanamke mmoja ndani? Sasa wakiwa ni wanaume. Sasa ili tulielewe vizuri ili andiko na maana yake, hapo hapo kwenye kitabu cha Isaya, naomba turudi nyuma tu, sura ya nyuma ya 3, tuanzie mstari wa 25 na wa 26 ambao ndio mstari wa mwisho kwa sura hiyo ya 3.
Ndiyo.
Ehe.
Inasema hivi: watu wako waume wataanguka kwa upanga na mashujaa wako vitani, na malango yake yatalia na kuomboleza, naye atakuwa ukiwa, atakaa chini.
Ndio. Mhm. Ndio. Sawa. Mhm. Mm. Sasa chini yake hiyo mistari ulitakiwa huu mstari wa kwanza kwenye sura ya 4 haukupaswa kuwa hapo, ni makosa.
Okay.
Huo mstari ambao upo kwenye hiyo sura ya 4 ulitakiwa uwe mstari wa 27 kumalizia sura ya 3.
Okay.
Then alafu sura hiyo ya 4 ingetakiwa sasa ianze na mstari wa pili, kwa sababu sura ya 4 ya Nabii Isaya mstari wa pili ndo unaona imeanza na kitu kingine kabisa tofauti na.
Yes.
Kwa hiyo manake hapa kuna makosa ya upangiliaji wa mistari, ambapo huo mstari sasa umekuja umepangiliwa huko, umekuwa unaleta tofauti kidogo au sintofahamu kidogo. Lakini Nabii Isaya nadhani alijua kuwa kutakuwa na walimu huko, kama walimu wa kina Isaya walioko huko
Benson Mwakilembe wa sasa.
watawaambia watu na kuwaambia inakuwaje kuwaje.
Sawa sawa.
Nikiongea hivi nataka watu wajue kuwa Biblia mwanzo ilikuwa ni kitabu hakina sura wala mistari, na baadaye utaratibu huo ukaja kufanyika kwa ajili ya kumrahisishia msomaji asipate shida. Na ndio maana unaona hata hapa sisi tukasema hebu fungua kitabu fulani, sura fulani, mstari fulani. Hiyo ilikuwa ni kuja kurahisisha ili kuweza kujua. Na ningeomba hapa niweze kuingia kidogo katika historia kuweza kujua, kwa sababu kuna kardinali alikuwa anajulikana kama Kardinali Hugo di Sancto Caro.
Ndiyo.
Kardinali Hugo huyu mara nyingi yeye ndo huwa anapewa sifa ya kugawanya hii Vulgati ya Kilatini katika sura na maana halisi, lakini ni mpangilio wa kardinali mwenzake alikuwa anajulikana kama Stefano Langton, ambaye sasa yeye huyu mnamo mwaka wa 1205 ndio aliunda mgawanyiko wa sura ambazo zinatumika leo hii. Kwa kisha ziliingizwa katika hati za Kigiriki za Agano Jipya kwenye karne Ya 16 na bwana mmoja aliyekuwa anajulikana kama Robert Estienne au Robert Stephanus. Na huyu alikuwa wa kwanza kuhesabu mistari ndani ya kila sura, kwa sababu wao wale waligawa katika sura tu, alafu huyu sasa kaanza kugawa katika mistari. Yani maana tungekuwa tunasoma fungua labda kitabu cha Mwanzo sura ya 4. Kwa unasoma tu unatiririka tu mpaka unamaliza sura nzima. Kwa walipokuja sasa huyu kwenye karne ya 16 anaitwa ajulikana kama Robert Estienne, yeye ndo alianza kugawa sasa sura katika mistari. Kwa hiyo iko akakuta hii sura ya 4 iko mstari huo wa kwanza katika Isaya ndio umebaki hapo. Kwa ikawa hivyo. Kwa Biblia ilikuwa, tunakumbuka, ilikuwa kwa lugha ya Kilatini mpaka miaka 1300 pale ambapo sasa kasisi Mkatoliki aliyekuwa anajulikana kama John Wycliffe ndo alianza kuiandika Biblia kwa Kiingereza na alipigwa vita sana. Baadaye akatoweka, na baada ya hapo sasa akaja mtu anajulikana kama William Tyndale miaka 1500 naye akaanza kuandika, ndo baadaye huku kuja kupata hii Biblia ambayo ni Biblia ya Kiingereza, na kutokea hapo ikaanza kwenda kwenye lugha mbalimbali. Nimeanza kusema hivi ili kupata ushahidi wa nilichokuwa nakiongea kwamba mstari huu haukutakiwa kuwa hapo kwenye sura ya 4, ulitakiwa uwe kwenye mwisho wa sura ya 3 ya kitabu cha Isaya, ambacho ingekuwa ni Isaya, mstari ungesomeka pale kwenye Isaya 3:27, sio Isaya 4:1. Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo ikiwa na maana kwamba Nabii Isaya alikuwa anatoa unabii wa vita vitakavyokuja kuwapata Wayahudi kwa sababu ya kutokutii kwa Mungu, yani walikuwa wanamwacha Mungu na kugeukia miungu mingine. Na akatoa sasa unabii kwenye ile mistari tuliyoisoma miwili ya Isaya 3:25 na 26. Na ndio maana unaona ni Nabii Isaya huyu huyu kwenye kitabu cha Isaya 1:19 na 20 anasema kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi, lakini kama mkikataa na kuasi mtaangamizwa kwa upanga. Na ukumbuke wanaoenda vitani ni wanaume siku zote. Kwa hiyo unaona sasa kwenye mstari wa 25 wa hiyo 3:25 tuliposoma pale, anasema watu wako waume wataanguka kwa upanga na mashujaa wako vitani. Tuzingatie neno watu wako waume wataanguka kwa upanga. Sasa kama wanaume wameanguka vitani, na maana kutakuwa na upungufu mkubwa sana kwa wanaume, na idadi ya wanawake watakuwa ni wengi mno kuliko wanaume. Kwa hiyo hiyo inakuwa hivyo. Kwa sasa baada ya kuharibu wanaume wote wa jiji kuuawa au kuchukuliwa mateka, maanake kutakuwa na wajane wengi bila ulinzi wa wanafamilia wa kiume. Kwa kuwa ujane ulionekana au ulionwa kama laana kwenye huo wakati. Kwa nabii huyu sasa anaonyesha hapa tukio lenye kuhuzunisha ambapo wanawake kadhaa wanashindana ili mwanamume awatunze. Na kuwatunza kwenye ni kwa namna gani nitaongea hapa. Wanaahidi kutokuwa mzigo kwa mwanaume yule. Wanataka tu heshima ya usalama wa kuwa mke. Sisi wote tumejikusanya hapa ni wake wa mzee fulani. Yani hiyo ndio wanachokitaka. Na hivyo kurejesha heshima na msimamo katika jamii. Ndio maana ilikuwa hivyo. Kwa sababu Biblia inaposema na wanawake 7 watamshika mwanamume mmoja, na mbali hapa si mahususi sana, bali ni kiwakilishi tu. Wanawake 7 inamaanisha idadi kubwa ya wanawake. Yaani wanaweza wakazidi hata hao 7. Na mwanamume mmoja inamaanisha wanaume wachache sana. Walakini katika tafsiri nambari zinapaswa kuweka kuwa kwa sababu zinaongeza mtindo wa ushairi na maandishi. Na hata kama wasomaji wakizichukua kihalisia watazielewa kwa usahihi. Ndio maana. Ndio maana unaona kishazi cha kitenzi cha Kiebrania kinachotolewa kitashika maana yake. Maana yake ni kwamba wanawake watamshika mwanamume kwa nguvu. Wanawake kwa ujasiri, maana watachukua hatua ya kutafuta wanaume ambayo ilikuwa ni kinyume na tabia ya nini ya kawaida ya kijamii kwa jamii yao iliyokuwepo wakati ule. Nafikiri haya mambo yanaendelea mpaka leo. Ndio maana tukisemaga Wayahudi walikuwa ni watu weusi, taratibu zao ziko mpaka leo. Leo hii hata kwenye jamii zetu mwanamke aende amwambie mwanaume mimi nimekupenda nataka unioe, haikai sawa. Kwa hiyo ilikuwa iko hivyo hata huko. Sasa angalia, wanasema tutakula mkate wetu Wenyewe na kuvaa nguo zetu wenyewe. Hii ina maana kwamba wanawake watajipatia chakula na mavazi yao wenyewe, wasiwe tegemezi kwa mwanamume. Kwa kawaida mume alitarajiwa kuandaa chakula na mavazi kwa ajili ya mke wake. Hii ni kutokana na kitabu ambacho labda tungekisoma hapa.
Sawa.
Kitabu cha Kutoka 21 mstari wa 10 mpaka wa 11.
Sawa sawa.
Yes, Kutoka 21:10 mpaka 11.
Sawa. Inasema hivi mstari wa 10.
Ndio.
Kwamba ajitwalie mke mwingine.
Maana huyu alikuwa ni mke wa pili sasa.
Okay.
Kwamba ajitwalia mke mwingine.
Chakula chake huyo na nguo zake na ngono yake hatampunguzia.
Ndio.
11. Kwamba hamfanyii mambo haya matatu.
Ndio.
Ndipo atatoka aende bure pasipo kutolewa mali.
Ndio, kwa sababu kuna watu ambao sasa ndo ile maana hapo ilikuwa ni nini yaani ilikuwa ni sheria, mtu akitaka kuongeza mke mwingine hayo mambo matatu lazima yazingatie. Swala la chakula, swala la mavazi na swala la kutimiza haja za yule mwanamke. Kwa hiyo hayo mambo matatu lazima yazingatie. Kwa hiyo picha sasa iliyochorwa na eneo hili ni ya kukata tamaa pale kwenye Isaya anapoongea. Maana ya maneno wanawake ni muhimu, ikiwa azielezeke kwa usahihi, watu wanaweza kujiuliza, kwa mfano, kwa nini wanawake hawa wangezingatia kuvaa chochote isipokuwa kuwa nguo zao zenyewe, yaani wenyewe. Sasa tafsiri ya habari njema iko wazi, nasema tunaweza kujilisha na kujivika wenyewe. Kasoro tunachokihitaji ni heshima kutoka kwa huyu mwanaume ili waitwe kwa jina la. Ndio maana wanasema acha tu tuitwe kwa jina lako kihalisi, ukumbuke jina lako na liitwe juu yetu. Yaani wale wanawake. Naomba nisitolee mfano mtu mwingine, nitolee mwenyewe au nijitolee mwenyewe. Yaani hao wanawake saba sasa tuitwe kwa jina hilo la mwanaume ambaye anajulikana ukoo huo ni wa Mwakilembe. Kwa hiyo ndio maana sasa wanasema hivyo. Kwa nini? Kwa sababu huu ni usemi wa kisheria. Usemi wa kisheria. Ikiwa jina la mwanamume liliitwa juu ya mwanamke, linamaanisha kwamba alikuwa na mwanamke kama mke wake, ndio maana yake. Ni sawa na mila za kitamaduni katika baadhi ya nchi za Ulaya na huko Afrika, huwa mwanamke anachukua jina la mume wake. Kwa unakuta mke akiolewa haitwi kwa jina la baba yake, ataitwa kwa jina la mume wake. Kwa hiyo kuitwa kwa jina ilikuwa sehemu ya kuthibitisha mkataba wa ndoa na kumpa mwanamke ulinzi na utambulisho. Maana ya jumla ya usemi huo ni tuchukue tuwe wake zako au tu utuoe. Ndio maana yake. Sisi bana tuchukue sisi tuwe wake zako, tuitwe kwa jina lako. Sasa tunajaribu kuangalia labda mwanamke mmoja pale kwa aitwa Adija, mwanamke mwingine alikuwa anaitwa sijui Katarina labda, mwanamke mwingine sijui alikuwa anaitwa sijui Perepetua labda. Wote hawa mbele yatakuwa majina ni ya mume wao. Ndio maana hiyo. Kwa hiyo unaona sasa anasema utuondolee aibu yetu kwa sababu ilizingatiwa kama nilivyosema kuwa ni jambo la fedhea au aibu kwa mwanamke kuwa mseja au mjane. Mseja ni bachelor. Kwa bachelor au mjane. Wanawake wa Yerusalemu wanawasihi wanaume wachache waliobaki wasiwaache katika hali hiyo ya aibu. Kwa maana tunaweza kusema usituache kwa aibu au utuokoe na fedhea. Kwa sababu katika tamaduni ambapo kutoolewa hakuzingatiwi kuwa jambo baya ama la aibu, itakuwa vigumu kutafsiri mstari huu. Katika tamaduni zetu hizi ambazo mtu kimkuta na ameamua kuwa mwenyewe tu hajaolewa na sio aibu, kwa hivyo inakuwa ni ngumu. Lakini tafsiri inayoelezewa ni tutarudi kwenye utamaduni wa Wayahudi kuwa kibiblia suluhisho bora lingekuwa ni hivyo, mwanamke lazima apate mtu wa kumuoa. Hata kama ni ameoa, lakini ataenda kumuomba kwa naomba na mimi niwe wa familia hii hapa, niitwe kwa jina la familia hii hapa. Kwa hiyo ninaomba hapa niangalie mifano kadhaa ili tutafsiri vizuri hii aya. Hiyo aya ambayo ni ya 4 mstari wa kwanza ule, kuwa wakati huo wanawake saba watamshika mwanamume na kumuomba awaondolee aibu. Ndio maana yake tunaweza kusema watasema tunaahidi kujilisha na kujinunulia nguo zetu, basi tuchukue tu tuitwe kwa jina la ukoo wako.
Ndio tafsiri tunaweza kuileta leo hii kwamba na katika siku hizo kutakuwa na wanawake saba ambao watamshika mwanamume na kumsihi, ikiwa tunaahidi kujilisha na kujinunulia nguo zetu wenyewe, tafadhali tuache tuitwe mmoja wa watu wa jamaa zako, utuepushe na fedheha hii. Ndio maana yake tunaweza kusema hivyo. Lakini kwa kumalizia, kama nilivyosema mwanzo kuwa mstari wa kwanza wa sura ya 4 ya Isaya 1 unaonekana kwa kufaa zaidi kuwa wa sura iliyotangulia mwishoni pale, ambayo inatangaza uhaba wa wanaume kwa njia ya kuangamizwa kwao vitani. Kwa hiyo ilitabiriwa kwamba kutakuwa na wanawake saba kwa mwanamume mmoja ambao kinyume na unyenyekevu wao wa asili wangemfaa, na kinyume na desturi wanapendekeza kujiandalia chakula chao wenyewe na mavazi yao wenyewe, wakitaka tu waitwe kwa jina la bwana yule. Kwa baada ya hayo sasa unaona katika kitabu hicho cha Isaya sura ya 4 mstari wa 2 unafuata unabii wa Kristo ambaye ameelezewa kwa majina yake kama tawi la Bwana na matunda ya nchi, utukufu bora na mzuri, na kwa watu ambao yeye ni hivyo waliotoroka wa Israeli, ambao baraka mbalimbali ni ahadi kama utakaso wao ambao chanzo chake ni uteule wao, na njia yake roho ya hukumu na utekelezaji na ulinzi wao, kwa kuwaumba kwa Bwana kama kwa Israeli wa zamani. Maana yake ndio anatafsiriwa hivyo huyu Bwana ambaye sasa yeye anakuja kuwakinga watu wote wanaoitwa kwa jina lake. Kwa hiyo kifupi ni kwamba mstari huu ulifaa uwe kwenye sura ya tatu.
Ya tatu.
Uwe ni mstari sio wa kwanza kwenye sura ya 4, uwe mstari wa 27 kwenye sura ya 3, kwa sababu pale ameanza wa 25 anasema waume wako wataanguka kwa upanga, mashujaa wako watafia vitani. Kwa mashujaa wanaoenda kupigana ni wanaume. Kama wamefia kule vitani, matokeo yake yatakuwa ni nini? Unakumbuka hata hapa Afrika kuna taifa moja linaitwa Eritrea. Eritrea iliingia vitani sana, walipigana sana na wanaume, kukawa na uhaba, serikali ikaweka ni agizo kuwa kila mwanaume basi ahakikishe angalau anaoa wanawake wawili. Maana hiyo ilikuwa ni agizo kwa sababu ya uhaba wa nini? Uhaba wa wanaume. Kwa hiyo hiyo ndio maana yake halisi kwenye huo mstari ambao pacha wake na Simba Mpole ameuliza kutokea kwa Morombo. Hiyo ndio tafsiri yake na ndio maana yake. Yes.
Mwalimu, asante kwa kutujibia hilo swali na hongera sana.
Nashukuru.
Yaani wale wanaosemaga sasa siku za mwisho mwanamke mmoja hata wanawake wengi watamkimbilia mwanaume mmoja. Hiyo ya siku za mwisho, hiyo sentensi wanaunganishiaga inatokea wapi?
Sasa hiyo inakuwa ni tafsiri mbaya, ni kwa sababu ya kutokufanya utafiti kama ambavyo mimi nimeenda kufanya utafiti na kujua kuwa ili andiko kwani maana yake ni nini. Unaona, ili tuepukane na hizo siku za mwisho.
Kwa sababu yani kwa maisha tunayoyaishi sasa hivi tunajua ndio siku za mwisho.
Ndiyo.
Kwa hiyo vitu vinavyoendelea ndo tunaambiwa unabii wa nabii Isaya unatimia kwamba siku za mwisho wanawake watamkimbilia mwanaume mmoja.
Ndiyo.
Kwa hiyo sasa hivi wanawake wanaruhusiwa kumfata mwanamume na kumwambia nakupenda, dada, usikae kizembe, usikae kizembe mjini kwa sababu wanaume ni wachache. Hivyo ndivyo vitu ambavyo tunaviona.
Lakini nafikiri wanamnukuu vibaya Nabii Isaya kwa sababu
Nakwambia akiamka sijui atafanyaje.
yeye hakusema siku za mwisho. No, alianza akasema na siku hiyo wanawake saba. Ina maana kuna kitu kilichokuwa kimetangulia nyuma. Sasa sisi kwa sababu tutakutana na huu mstari ni wa kwanza kwenye sura ya 4, wengi wamebadilisha. Lakini uliposoma hapo haijasema siku za mwisho.
Ndio nimeshangaa.
No, amesema na siku hiyo, kwa maana ulitakiwa uwe pale kwenye mwisho wa sura ya ngapi, ya 3. Ndio uwe pale, kwa sababu ameanza wanaume wako, mashujaa wako wataanguka, alafu ndio ingeunganishiwa, alafu na siku hiyo wanawake saba watamshika mtu mmoja, mwanamume mmoja, baada ya kuwa wameangamizwa vitani. Sio hizi siku za mwisho ambazo watu wengi wanasema oh, siku za mwisho ndio hizi sasa. Hapana, hapana. Ni tafsiri mbaya.
Yaani hizi dalili mnazoziona hawa dada hawa wanakaa wenyewe hawa wanajilisha, sijui wanajiendeshea magari, sijui nini nini na nini na nini. Hizi ndo Zile nabii Isaya alitabiri akasema kwamba siku za mwisho haya mambo yatatokea, ndio maana hawaolewi wanaume, wanaogopa, wanakimbia, sijui nini. Jamani, au ni mimi ndo nimesikia mwenyewe? Najua
Yapo. Nafikiri na ndugu yetu pia alipoliuliza hili swali ni hayo yatokanayo na mtaa.
Na ni mtaa kweli. Ni mtaa. Unamkuta mwinjilisti anatoka jasho, anakazia hiyo pointi mpaka unasema kwa na mimi ambaye sijaolewa nimelaaniwa au ndo watu walishanyakuliwa mimi nimebaki? Kwa nini kinaendelea? Kumbe ni hawajapata elimu sahihi, hiyo tafsiri sahihi.
Yes. Ule mstari ni makosa uko pale kimakosa. Ulitakiwa uwe ni mstari wa mwisho kwenye sura ya 3, sio wa kwanza kwenye sura ya 4.
Yaani unakuta wanajazia sasa hivi kuna uhaba wa wanaume sana. Hili lilishatabiriwa, lilishatabiriwa.
Ndio tutarudi pale pale. Uhaba wa wanaume inategemeana unaongelea wapi, unaongelea nchi gani? Kwa sababu ukienda nchi kama India wanaume ni wengi kuliko wanawake. Umeona? Kwa hiyo ni kwenye jamii ipi unayoiongelea. Hata kama uhaba wa wanaume ukiwepo ni kwa sababu mwanaume yeye ameumbwa kama mlinzi wa familia, lakini ameumbwa pia kama ndio chanzo cha ustawi wa jamii. Yani ile jamii kuistawisha, yani yeye ameumbwa kama ni mbegu tuseme hivyo. Alafu wanawake ni kama shamba.